Naam, mwana ukuu wa Mwafrika Benjamin Netanyahu amesema ataendelea kuua watu pale Gaza na huku ulimwengu ukiwa unaangalia tu. Na ni ulimwengu huu huu ambao kwanza ulimwengu huu hauko fair. Yaani hilo lazima tukubaliane. Yaani kuna watu ambao wanakuwa wao wana haki ya kuua yeyote wanemtaka kumuua, na hakuna mtu yeyote wa kuwaambia chochote. Na kwa bahati mbaya sana, mpaka vyombo vilivyopewa mamlaka ya kudili na wauaji, lakini hawa wauaji wanatakiwa wawe ni wa upande fulani hivi, sio ambao wao wako kwenye mifumo yao. Sasa kama siku zote nimekuwa nikikwambia, lengo la Myahudi kwenda Gaza lilikuwa ni kuichukua Gaza na kuhakikisha Wapalestina wote wameuawa. Na una habari mpaka sasa hivi tunavyoongea, Wayahudi au Myahudi tuseme utawala huu wa Kizayuni umezuia misaada ya chakula, umezuia misaada ya maji, umezuia misaada ya madawa yasiingie pale Gaza. Kwa hiyo jambo la kwanza, nataka kwanza kuwaua kwanza hawa na njaa. Kumbuka kigezo anachokitumia Netanyahu, anatumia kigezo cha kwamba tunataka tuhakikishe hawa Hamas wote tumewaondoa. Na kabla sijaendelea sana, ngoja nikusomee kitu ambacho huyu Netanyahu amekiongea. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema Jumanne kwamba jeshi la Israeli litaendelea na operesheni zake katika ukanda wa Gaza kwa nguvu kamili katika siku zijazo, akisisitiza kwamba vita havitakoma kwa sasa. Netanyahu alithibitisha kuwa Israeli inajitahidi kutafuta nchi zitakazoweza kuwapokea wakazi wa Gaza, akidokeza kuhusu juhudi zinazowezekana za kuwapa makazi baadhi ya wakazi wa ukanda huo nje ya maeneo ya Palestina. Aliongeza kusema kuwa sioni hali ambayo Israeli itasimamisha vita hivi sasa, tutaendelea hadi tutimize malengo yetu ya usalama. Mapema Jumanne asubuhi, jeshi la Israeli lilitangaza kuwa limeshambulia kwa mabomu kituo cha kuamrisha na kudhibiti cha Hamas ndani ya hospitali moja huko Gaza, ambayo harakati hiyo ilikuwa ikitumia kutekeleza shughuli za kigaidi kama ilivyosema. Jeshi limesema katika chapisho lake kwenye Telegram kwamba lililipua kwa usahihi kituo cha amri za jeshi na udhibiti kilichoko ndani ya hospitali ya Nasser huko Khan Yunus, kusini mwa ukanda wa Gaza. Hii ni taarifa sasa ya Benjamin Netanyahu, lakini kuna taarifa nyingine hapa ambayo alisema kuwa yani hata kutokee kubadilishana mateka bado haiwezekani. Nikusomee hii hapa. Alisema makubaliano yoyote yatakayofikiwa yatakuwa ya muda. Hata Hamas wakisema wanawaachilia mateka, tutachukua kisha tutaingia Gaza. Katika taarifa iliyotolewa na ofisi ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu siku ya Jumanne, zimesalia siku chache kwa vikosi vya Israeli kuingia na nguvu zote kwenye ukanda wa Gaza ili kukamilisha mpango wake wa kuliangamiza kundi la Hamas. Ni taarifa iliyotolewa siku moja baada ya kiongozi huyo kuwatembelea wanajeshi waliojeruhiwa. Netanyahu amesisitiza kwamba kamwe Israeli haitasitisha vita, ila inaweza tu kusitisha mapigano, na kurudia tena kwamba wanachotaka ni kukamilisha mpango wao dhidi ya Hamas. Na hiki ndicho kigezo kikubwa sana ambacho Wayahudi wamekuwa wakikitumia kuwa tunataka tukamilishe mpango wetu dhidi ya Hamas, lakini ukweli ni kuwa raia wasiokuwa na hatia ndio wanaoumia pale Gaza. Ndio maana nimekuambia sasa hivi wanapitia hali ya njaa kwa sababu vyakula vimezuiliwa. Tuliwahi kuona wakati ule, wakati wa utawala wa Joe Biden, ambaye ndo alikuwa anaisupport Israeli, upande mwingine anapeleka tena chakula huku Gaza. Yaani unawapa hawa silaha waje kuwaua, na hawa ambao wanatakiwa wauliwe unawapa chakula. Yaani sijui ndo wale ili sasa wapate nguvu ya kufa vizuri, yani hata hatuelewi. Ndivyo hivyo. Lakini kama tulivyokuwa tumesema mwanzo, na watu wengi wakawa wanatupinga, hususan watu walipoingiza masuala ya dini ndani, wakaingiza ule udini, kwa sababu hilo ndio tatizo kubwa linalotukumba sisi wa Afrika, kuingiza udini kwenye masuala sensitive ambayo ni masuala tu ya kibinadamu ambayo tunaweza tukayajadili tu kibinadamu. Hilo ndilo tatizo kubwa. Lakini mwanzo tulipoongea kuwa lengo la Myahudi pale sio kudili na Hamas, hapana. Lengo la Myahudi ni kutaka kuichukua Gaza.
Kwa sababu pale Gaza kuna utajiri, ndio lengo haswa la Myahudi. Na Myahudi kumbuke, kwenye utawala wa Kizayuni, niseme hivyo, utawala huu wa Kizayuni ukumbuke kwenye ramani yao Gaza iko, ambayo hiyo wanaita Great Israel, ambayo sasa wakishaichukua, ndio maana umeona wamepiga mpaka maeneo ya Syria huku na yenyewe wamechukua, ndio maana wataka waichukue hiyo Gaza yote. Na ndio maana sasa unakuta mazungumzo yeyote, kwa sababu kama makubaliano yalikuwa ni kuwa tuachilieni wafungwa na hao, kwa sababu Israeli ukumbuka alienda pale kwa operation mbili. Operation ya kwanza alisema anataka kufutilia mbali kundi la Hamas, na operation ya pili alisema ni kuwarudisha mateka. Lakini leo hii anakuambia hata mateka wakirudi, kwanza Wapalestina wanatakiwa watafute mahali pa kuishi, wasiishi pale tena. Kwa hiyo imegeuka tena, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni tunaenda kuwarudisha mateka, alafu tukishawarudisha mateka tunawaua Hamas wote. Mnakumbuka kauli za Netanyahu, alisema kila mwili wa mwanachama wa Hamas utakuwa umepatikana akiwa ni maiti. Lakini leo hii nenda kaangalie kitu kinachofanyika pale. Kwa hiyo lengo lilikuwa sio hilo, lengo lilikuwa ni kufutilia mbali kizazi cha Wapalestina wote walioko pale. Vita ambavyo Netanyahu anapigana ni vita vya ajabu, ni vita vibaya, vita ambavyo vinaondoa maisha ya raia, watu raia wa pale nini hapo Palestina. Sasa kuna watu wengine wanashangaa, wanaweza wakawa wanashabikia hili, Israeli piga, hili ni taifa teule la Mungu. Hatukatai, kwani taifa lipi sio la Mungu? Mataifa yote ni ya Mungu, lakini mauaji yanayotendeka, alafu nasikia kuna watu wanadai kuwa ni kwa sababu hili ni taifa teule la Mungu, Mungu amewaruhusu wapige maadui. Najaribu kuimagine, kwa sababu hatukuchagua Mungu sisi tuzaliwe Afrika. Mimi sikuchagua Mungu, sikulipa chochote Mungu nizaliwe huku Afrika. Hata mtu ambaye sio Mpalestina wa pale Gaza, yuko maeneo mengine, hakumlipa Mungu azaliwe hayo maeneo. No, umejikuta tu huko Afrika. Kwani Mungu angeshindwa kuwa wewe uzaliwe uwe ni Mpalestina? Alafu je, ukiwa ni Mpalestina ukaona mauaji yanayoendelea, ungesema hili ni taifa la Mungu ambalo Mungu anawatumia kuua maadui zao? Ungeongea kauli kama hiyo? Kwa hiyo tusichukue vitu vingine tukavipeleka kwenye dini huku watu wanaumia. Tukajiona wenyewe sisi ni wanadini huku watu wanaumia. Tunalaumu yote yaliyokuwa yamefanywa na Hamas ile walipoenda kuvamia Ashkelon. Na kupitia chaneli hii tuliongea sana. Tukasema hiki Hamas walichokifanya kitawagharimu. Kama watu wanakumbuka vizuri, watu ambao tumeanza nao tangu siku hizo yani huko nyuma. Sasa hiki Hamas walichokifanya kitakuja kuwagharimu vibaya mno, kwa sababu Myahudi anajulikana ni mtu wa kisasi tangu zamani. Yaani wangetumia njia nyingine, lakini njia walioitumia hapana. Ndio maana unaona mataifa mengine yakawa yana support. Ndio maana, kwa sababu kumbuke sheria za Umoja wa Mataifa ziko wazi kabisa. Kwa mtu ambaye atakufanyia wewe, atakuvamia wewe, vitendo ambavyo vinaitwa ni vitendo vya kigaidi, wewe unaruhusiwa kulipa kisasi. Na ndio maana unaona mfano Israeli hii ilipopiga ubalozi mdogo wa Irani kule Damascus nchini Syria, Irani alifanya retaliation kwa kupiga makombora. Mnakumbuka yale makombora 450 na drones alizozituma upande wa Israeli. Pale alikuwa analipa kisasi kwa sababu ni sheria zilizoko Umoja wa Mataifa. Ndio maana mataifa mengi yakawa yamemsupport Israeli kuingia ndani ya Gaza. Lakini umeona na wao wenyewe wamebaki wanashangaa kwa sababu alichoenda kukifanya ni tofauti na kulipa kisasi. Alichoenda kukifanya ni mauaji ya kimbali. Yanayotokea pale Gaza ni raia wasiokuwa na hatia, wa mama, watoto ambao yani wasiokuwa na hatia, na mwisho wa siku wanatakiwa waondoke. Ndio maana unaona kulikuwa na mpango wao kati ya Israeli na Marekani na Donald Trump, kama mnakumbuka kuwa alikuwa anasema kuwa hawa anataka wahamishwe, wahamie upande wa Jordan na upande wa Misri, ambapo taifa la Misri na Jordan walikataa. Na wao hawa ya mataifa wakasema sasa kama mkiwalazimisha wahamie huku kwa nguvu, tutaingia kupambana na Israeli. Though tunajua ni unafiki tu. Hawawezi wakaingia kupambana na Israeli kwa sababu wamekuwa wakisaidia Israeli. Umeona? Kwa tulilaumu sana kile kitendo. Tukasema Hamas wamefanya kitu kibaya sana na gharama yake itakuwa ni kubwa, kwa sababu kile ni kitendo kwenye Umoja wa Mataifa kinachukuliwa kama kitendo cha kigaidi, ingawa habari yenyewe ndani ilipindishwa. Kwa sababu ndani ya habari ni kuwa hao Hamas walichokuwa wanataka Walitaka kwenda kuteka hawa askari wa nini wa IDF ili waje nao huku Gaza, ili wailazimishe Israeli iingie kwenye mazungumzo ya kuwaachilia wale wafungwa walioko kule Israeli, kwa sababu Israeli ina zaidi ya wafungwa 6,000 wa Kipalestina inaowashikilia ndani ya Israeli au ndani ya magereza hizi za Israeli. Kwa walitaka kufanya hivyo, lakini ikashindikana kuteka askari. Kwa walipofika pale wakaamua wawateke raia walioko pale katika hilo kuhakikisha kuwa watailazimisha nini? Watailazimisha Israeli. Na baada ya hapo Israeli walipopata taarifa kuwa wavamizi wameingia ndani, ndio hao wakasema pigeni wasitoke mtu hata mmoja. Kwa katika kule kushambulia, Israeli ikaua watu wake yenyewe, ikawaua wengi sana, na matokeo yake ndio hayo. Lakini sasa ujue kesi wakapewa hawa Hamas kuwa watu 1,000. Mwanzo walisema ni 1,400, baadaye wakaja wakasema idadi ni 1,200. Ikabidi waseme walioua hawa watu ni Hamas, waliingia walifanya ugaidi, ndio sababu ya kwenda kuwavamia. Lakini wanachokifanya Israeli ni mauaji yanayoendelea pale Gaza, ni mauaji yanayoendelea, mauaji ambayo tunaita mauaji ya kimbari. Sasa je, kwa mawazo yako naliona hili ni sawa? Kwa mawazo yako naona ni anachokifanya Myahudi ni sawa? Tuitegemea angeenda kudili tuna Hamas basi. Mbona mwenzake Putin alichokifanya Ukraine kilikuwa kiko tofauti? Yeye alienda kudili na wanajeshi, alienda kudili na jeshi. Raia kuna wakati akawa anawaambia ondokeni, na anawatangazia kabisa, jamani ondokeni hili eneo. Lakini Myahudi anapiga huko, anawaambia raia hamieni upande huu mwingine. Wakihamia kule anakaakaa kidogo, sasa tumegundua Hamas wapo huku, tunakuja huko huko tena, hamieni. Na mwisho wa siku ni kuwahangaisha. Wamekufa watu zaidi ya 200,000 kwa taarifa zilizoko, na mpango ni kuidhibiti kabisa Gaza, mpango ni kutaka raia wa Gaza waondoke, ili pale sasa Myahudi aweke makazi yake. Tungetamani sana kuwe na amani duniani, lakini sasa vita, unagundua ndio matajiri wanaendesha maisha yao kwa kupitia vita. Wanauza silaha, wanauza madawa, wanauza chakula kupitia vita. Umeona juzi hapa Donald Trump ameenda huku Saudi Arabia, wameenda wamesainiana kuuziana silaha. Angalia, yani sijui dunia tunaipeleka wapi. Kati ya Trump na Saudi Arabia wamesainiana nini dili za mabilioni kadhaa dola za Kimarekani, lakini hizi dili ni kwa ajili ya kuuziana silaha tu. Yaani mwanadamu anafikiria uharibifu tu, mwanadamu hafikirii amani. Tukumbuke ule wimbo wa Michael Jackson ule alioimbaga kuwa sisi what about us, eh? Yaani vipi kuhusiana na sisi? Vipi kuhusiana na nature? Kwa nini tunaharibu nature? Ndivyo binadamu walivyo. Ungedhani watu wasainiane dili za miundombinu ili waendeleze kizazi, wanasainiana dili za kuuziana silaha. Ndivyo dunia namna ilivyo. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika.